Acha jina lako liinuliwe Mesia, sisi ambao ni kazi ya mikono yako Bwana. Acha tulinue jina lako lenye nguvu. Wewe ambaye ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu ambaye mataifa zote wanalinue jina lako Bwana. Acha magharibi njema kama hiyo Mungu, tulitangaza wema wako kwa sababu unastahili. Baba, sisi ni kazi ya mikono yako Bwana, ambao umetuumba tukuinue na tukuabudu kwa muda wote. Nikiyaone matendo yako ya ajabu, nikiyaona yote ambayo unayatenda Baba, tuna sababu ya kukuinua magharibi ya leo. Unastahili Elohim, unastahili rafiki mwema. Baba, acha heshima zirudi kwako Bwana wa mabwana. Wewe ni kimbilio yetu, Mungu wa milele. Acha magharibi njema kama hiyo Papa. Baba, tulitangaza wema wako pamoja Bwana, tukalinue jina lako takatifu Baba, kwa mikelekele Baba, kwa shangwe, kwa utukufu, tunaamini ya kwamba wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, utukufu na heshima Bwana ikaikabidhi kwa mikono yako Bwana, tukainue jina lako Bwana. Asikilize lile ambayo Mungu wa mbingu atasema na wewe magharibi ya leo.
So that you can hear what God wants to speak with you.
Karibu sana kwa mhubiri wetu wa magharibi ya leo.
Please welcome.
Karibu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe tena.
Praise God once again.
Tunamshukuru Mungu wetu.
We thank God
Kukua kwetu mahali hapa ni muujiza wa Mungu.
for us to be here is a miracle.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu shetani hakupanga vile.
Because the enemy didn't plan that.
Alikuwa na yenyewe, alikuwa anapanga kazani kama ye ni makubwa,
He thought that what he has planned is great,
lakini Mungu wetu
but our God,
akamwonyesha kama yeye ni mkubwa kumshinda.
and he showed him that he is greater than him.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo maana haizuru
And that is why it's not stopping us.
siku zote Mkristu inabidi kuwa tayari.
That's why every day a Christian must be ready.
Hii mwili ni budongo tu.
This flesh is just a dust.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akatosha tu nafsi yake,
When God removes his spirit,
inabakia udongo.
it just becomes dust.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana kama tunapata opportunity ya kuweza kumtumikia Mungu,
And that's why if we get the opportunity to serve God,
lazima tuifanye na nguvu.
we must do it with all Almighty.
Amen, amen.
Amen.
Ni heri kufilia katika kazi ya Mungu kuliko kwenda kufia mumabari.
It's great to die in serving the Most High than you dying in a nightclub.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana nilisema mwili tulia,
And that's why I said, my flesh, please relax.
kwa sababu huu muda ni muda wa Yesu.
Because this time is time for God.
Amen, amen.
Amen.
Sikujali maumivu, sikujali vinayo nizuru ndani ya mwili,
I didn't care with the pain, and I didn't care with what is distracting me.
lakini najua kama Yesu akisema neno moja tu
But I know that if Jesus said one word,
na shetani atakunja magoti.
and Satan will kneel down.
Amen, amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa gisi ambaye ametukubalia nasi kusimama hapa
We thank God for this opportunity to stand before you
ili tusaidiane katika neno la Mungu.
so that we can learn together with the Word of God.
Jana siku ya posho tulibarikiwa sana,
Yesterday we were really blessed.
ambaye mwalimu wetu wa jana alizungumzia kuhusu sifa na kuabudu Mungu.
Our preacher spoke about worshiping God and glory.
Amen, amen. Alieleza vizuri
And he tried to emphasize really well
katika hali ya kumwabudu Mungu kwa undani
in how you can worship God inside
na kumwabudu Mungu kwa hali ya juu juu.
and to also worshiping God in high places.
Amen, amen.
Amen.
Akatuchambulia vizuri, akasema kwamba kuabudu Mungu
And he tried to emphasize. He said that to worship God,
Ni kuishi maisha ya utakaso.
Is to live a purified life.
Amen, amen.
Amen.
Ndiye maabudu ya kwanza.
That's the first worship.
Kuna maabudu ya pili, lakini maabudu ya kwanza ni wakati mwanadamu anashuka chini ya Yesu Kristo, anatambua ukubwa wa Yesu Kristo,
And there's a second worship. But the first worship is a time where a human being humble themselves. They understand the greatness of Jesus.
anatenda yale ambaye neno la Mungu linatuagiza kuishi.
And they do what the Word of God says us to do.
Aseme ndiyo maana Mungu alimwambia Farao,
And that's why God taught Pharaoh
akamwambia Musa, kamwambie Farao ya kwamba Mungu anasema achilia watu wangu waende kule ambako watenda kuniabudu.
and he taught Moses, go and tell Pharaoh that God has spoken. He said, release my people so that they can go to the place where they worship me.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kutenda wema
To do well or to do right, that's also a prayer.
ni maabudu. Amen, amen. Kuheshimu neno la Mungu ni maabudu.
To honor the word of God, that's also a type of worship.
Amen, amen.
Amen.
Kusaidiana katika Kristo
To help each other in spirit, that's also a worship.
ni maabudu. Kutoa kupatia mwenzako ni kuabudu.
To give to your neighbor, that's also a type of worship.
Kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu ni maabudu, kuna abudu.
To encourage one another, that's also a worship.
Amen, amen.
Amen.
Yale njo maabudu ya kwanza.
He said that's the first worship.
Panakuya maabudu ya pili.
And the second worship,
Ndo haya tuko tunaimba.
and that's what we are singing.
Amen, amen.
Amen.
Ndio haya tuko tunaimba.
And that's what we are singing.
Kwa sababu unapoimba uko unasifu, unatoa maneno ya kumshukuru Mungu.
Because when you sing, you are praising or worshiping. The word that comes out of your mouth
Ni kwamba uko naishi unayatoa katika ile maabudu ya kwanza.
is the place where they come from, where the first place of worship, you see the goodness of God.
Ukiona wema wa Mungu, ukiona jinsi anavyokutendea, ukiona yale unayoyapitia, unapata sasa kufungua kinywa chako kumwambia Bwana wewe uko mwema.
And when you see what God does for you, and you see what you go through, and that's where you are able to open your mouth and say, God, you are great.
Amen, amen.
Amen.
Kumwambia kwamba wewe Mungu unastahili.
And say, oh God, you deserve it all.
Ni kutoka yale maabudu ya kwanza.
It's from the first worship.
Kama moyo wako unamuheshimu Mungu, moyo wako unamtia Mungu katika namba moja, kama vile mwimbaji alivyoimba hapo, tayari umekwisha kuabudu.
If your heart truly respect God, and if your heart put God the first place, like how the singers are said, you already worship.
Amen, amen.
Amen.
Kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuwa na susi ya kazi ya Mungu, kujitoa we wote kwa ajili ya kazi ya Mungu, haya ni maabudu kwa naabudu Mungu.
To give for the ministry of God, to have the desire of the ministry, to give yourself for the ministry, that's also a worship.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yale maabudu yale ya kwanza ndio itatuma hii maabudu ya pili.
That first worship, and that's what we call the second worship.
Ukisimama kumwabudu Mungu, utaimba, utasifu, hautachoka, utasema maneno kwa sababu vinatokea ndani.
When you stand to worship God, you will really sing and you will praise, and you're not going to get weary. You will say things because it comes from the inner part.
Amena.
Amen.
Kumbe jana kama ukukuwa uliomba.
So if you're not there yesterday, you truly missed out.
Amena.
Amen.
Leo hii tutazungumzia neno kidogo.
Today, we are going to speak about a short word.
Amen, amen.
Amen.
Katika dunia hii
In this world,
wewe
you,
uko maiti
are you a living or are you a dead?
ama uko mzima?
Are you a dead or are you a living?
Amen, amen.
Amen.
Uko maiti wewe ama uko mzima?
Are you a dead or are you a living?
Amen, amen.
Amen.
Mwenye iko maiti atie mkono juu.
If you are dead, please raise your hand.
Amen, amen. Walio wazima watie mkono juu.
Amen. And those who are alive, please raise your hand.
Walio wazima, walio hai, wenye hawajakufa watie mkono juu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha watusomee neno.
Please, let's read. Let's go to the word.
Amen. Mungu anatuuliza, wewe ni maiti ama wewe ni mzima?
Amen. God asks us, are you a dead or are you a living?
Ama wewe uko hai?
Are you still alive
Ama wewe uko na maisha?
or do you already have a life?
Amen, amen.
Amen.
Acha watusomee katika kitabu cha Kutoka,
Please, let's read. In the book of Exodus,
Kutoka sura yake ya 33,
Exodus chapter 33,
ule mstari mmoja wa 20 tu.
and just verse 20.
Amen.
Exodus chapter 33.
Nous lisons le nom du Seigneur.
Amen, amen.
L'Éternel dit, tu ne pourras pas voir ma face, car l'homme ne peut me voir et vivre. Amen.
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 Tusome katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 20 inasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Amen.
Amen.
Amen. The book of Exodus chapter 33 verse 1, it says, oh, verse 20, sorry.
20.
20, it says, but he said, you cannot see my face, for man shall not see me and live. Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Yale ni maneno ya Mungu.
And that's the word of God.
Mungu anasema hivi,
God said
wewe huwezi kuniona na ukaishi.
that you cannot see my face and live.
Amen, amen.
Amen.
Manake unapoona Mungu
So when you see God,
hauwezi ukaishi tena, mara moja unakufa.
you cannot live again. You will die right away.
Amen.
Amen.
Hilo neno ni mazungumzo kati ya Musa na Mungu.
So that word is the conversation between Moses and God.
Musa alikuwa anaongea na Mungu.
Moses was speaking with God.
Alipopanda kwenye mlima, ule mlima wa Sayuni,
And when he went up the mountain, that mountain of Zion, and when he got there,
alipofika kule akasema, sasa Mungu, wewe uko wapi?
and said, oh God, he said, where are you?
Wewe uko tunaongea na mimi, uko tunasema nami.
He said, you just speaking with me. You are just talking to me.
Mimi sasa hivi nataka nikuone.
And said, me, myself now, I need to see you.
Amen, amen.
Amen.
Nataka nikuone, nataka nione uso wako, nione jinsi wewe unafanana, kwa sababu kila siku tunaongeaka.
I need to see you. I need to see your face. I need to see how you look. Because every day we speak.
Nilisha kukuamini, wewe ni rafiki yangu.
He said, I've already trusted you, and you are my friend already.
Amen, amen.
Amen.
Rafiki wa kwanza wa mwanadamu kwa Mungu,
The first friend of a human being or to God was Moses.
Musa. Musa tu aliongea na Mungu hivi, anasema na yeye anasema,
Because Moses was speaking with God. Moses speaks and God speaks.
Mungu anasema, Musa anasema.
God speaks and Moses speaks.
Sasa hiyo wakati wote
So all that time,
hakukuwa namuona,
Moses was not seeing God.
lakini kwa sababu Mungu alikuwa ashagusa moyo wake, alikuwa ashamuingia Musa kwa undani.
But because God has already touched his heart, God was already inside Moses.
Musa alikuwa anamuona na macho ya roho, lakini alipenda hii macho ya mwili ya muone tu, aone Mungu anafanana aje.
And Moses was seeing God with his spiritual eye. But also Moses wanted his naked eye, Moses to see how God looks like.
Amena.
Amen.
Aliposogea kumulima,
And when he come close to the mountain,
akamwambia Musa, vua viatu,
and he said, hey Moses, he said, take off your shoes.
vua viatu vyako, maana mahali ambapo uko ni patakatifu.
Take off your shoes. Because the place that you are standing is a holy place.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Viatu ambavyo Mungu alivala ni viatu gani?
What type of shoes that Moses was wearing?
Amen, amen.
Amen.
Manake alivaa maneno ndani mwake, alivaa dhambi ndani mwake, alikuwa mwenye kujaa na maneno.
So which means he was wearing the word. He was wearing the word. He was a person full of word.
Sasa Mungu akatafuta kwamba amuonyeshe, amwambie hivi, uko tayari mahali patakatifu,
And God found a reason that he needs to show him. He needs to tell him that. He said, where you are standing is a holy place.
toa mambo yote mabaya.
He said, remove all the filthy things.
Amen, amen.
Amen.
Toa mambo yote mabaya.
Remove all the filthy things.
Amen.
Amen.
Musa akatoa yaliyo ndani mwake,
And Moses removed all was inside him.
lakini Musa alielewa kama mwanadamu,
But Moses understood as a human being, because he also removed his shoes and he left them there.
kwa sababu alivua na viatu vyake akaacha. Amen, amen.
Amen.
Na japo Mungu alikuwa anamwambia
And God was telling him,
toa mabaya yote.
remove all the impurities.
Amen.
Amen.
Ni kama vile
Children of Israel was in the desert.
Wameshajenga kambi kubwa,
They have already left the main camp.
wakamwambia Musa, Musa, tunachoka, tunachoka na maneno yako.
And they told Moses, Moses, we are tired. He said, Moses, we are tired of your word.
Hapa na hapa Mungu anasema, hapa na hapa Mungu anasema, tufanye hivi, Mungu anasema.
He said, every time you come, oh, God has said. He said, oh, God has said. Let's do this, God has said.
Sasa wewe tu njoo na macho ya kumuona Mungu.
So are you the only person that can see God?
Amen, amen.
Amen.
Wewe tu njoo, manake njoo mwenyewe unajulikana na Mungu.
So you are the only person that is known by God.
Tunataka na sisi tumuone ule Mungu akuye aseme nasi.
And we also need to see God. God to come and speak with us.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Musa ni mwanadamu, yeye mtu mmoja kontre maelfu za watu, tena wanaume wakubwa, majito ya wanaume.
Moses is a human being. He said him himself, with thousands and thousands of people, and with all grown-up men, and with all grown-up men.
Musa akasema basi nifanyaje?
And Moses was like, what can I do?
Akamwambia Mungu, wendo kawaambie wajitakase.
And said, oh God, God tell them to purify themselves.
Amen, amen.
Amen.
Kawaambie wana wa Israeli wajitakase, jinsi wanataka kuniona
Tell the children of Israel to purify themselves as they want to see me.
mimi nitakuja wanione.
And he said, I will come and you'll be able to see me.
Amen, amen.
Amen.
Musa akashuka akaambia wana wa Israeli,
And Moses went down. And he told the children of Israel, he said they did 3 days.
walifanya siku 3 wako wanajitakasa, walisukula mahema, walifula manguo, walisafisha kila kitu, walijisafisha wenyewe.
They were purifying themselves. They washed the tents. They washed their clothes. They washed everything. And they also cleaned themselves.
Amen, amen.
Amen.
Njoo yale wa ndugu yetu Waislamu mpaka leo wako wakifanya.
And that's what our brothers in Islam are still doing up to today.
Amen, amen. Ukiona Waislamu mbele wa nani wasali
When you see the Muslim before they worship,
wanakuwaka wananao hapa mkichwe, wananao mumacho, wananao mumapua, wanagusagusa mumasikio, wanagusa fasi mushingo humo, kisha wanaenda kumikono, wanaenda kumigulu.
they have to wash their head and wash their face and wash their nose, wash their ears, and touch their neck. And that's why they go to their hands and go with their legs as well.
Amen, amen. Matakaso ya wana wa Israeli mukama.
That's how the Israelites purify themselves.
Ajapo Mungu hakusema vile.
But that's not what God said.
Mungu alitaka watakase mioyo yao.
God wanted them to purify their heart.
Mwenye iko na tatizo na mwenzake hatengeneze.
Whoever who has a problem with their friend, to reconcile.
Mwenye iko na probleme na watu wasameane.
If you have a problem with the other people, try to reconcile.
Waite wasameana. Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu aliona kama ndani ya kambi wote wako hai.
Because God saw that in all the camp, they are all alive.
Hakuna hata maiti mmoja.
There is no one who is dead.
Wote wako hai.
They are all alive.
Wote wako, manake ukimkanyaga na yeye anakurudishia.
When you step on them, they also step on you.
Ni wote mkambi walikuwa watu wa dawa ya moto ni moto.
All of them, they were like the cure for fire is fire.
Tena sheria ya Musa ilisema mtoto wako akitobola mwenzake licho, na yeye bamfanya nini?
And the command of Moses says, if someone peck out your ear, you have to peck them out as well.
Bamutobole la kwake. Amen, amen. Kumbe kambi ya wana wa Israeli, hata kama Mungu alikuwa anawapenda, lakini walikuwa wote wako wazima katika mambo ya dunia.
So which means the camp of Israelites, even if God really loved them, but they were all alive in the things of this world.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kama mwenzako anamwaga chungu ya mboga, naweka mwange ya kwake.
If someone comes and chop your water again,
Amen, amen. Ikiwa mwenzako anakupasulia nguo na weka mata kisu na we tobola ya kwake.
if someone comes and stab you, you have to also stab them.
Amen, amen.
Amen.
Ikiwa mwenzako anakohola na hakujua na mate inakurukia na we mtemee ya kwake.
If someone comes and sneezes on you, you also have to sneeze on them.
Amen, amen. Amen, amen. Wote walikuwa wazima.
They were all alive.
Ile uzima yenyewe ye Mungu alikuwa anasema ni kukuwa mtu wa kuhangaikia mambo ya dunia hii.
But the life that the God was speaking about, it was for the people who are troubled with the things of this world.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Wana wa Israeli ilipofika saa Mungu anataka kuya,
The Israelites, when it came to time for God to come and reveal himself, those who were in camp, they were all waiting.
wote wako mkambi wanangoja Mungu anataka kukuya.
God is about to come.
Walisikia bumahema buko bunatetemeka hivi, maradi ziko zinalia, mabyungu ziko zinaanguka kama zilikuwa yulu, tumabitu tuko tunatingizika.
They heard the tents are shaking. The thunders are going. Their pots are falling. And their chairs are shaking.
Wenyewe anasikia bonga hata atoke hapa aende kule juu, yenye iko naona muhanga ni vya ajabu.
And the people were very afraid of what they are seeing on the sky.
Walimwita Musa wakamwambia,
They called Moses and say, hey Moses, Moses, from now on, and tell your God to be telling you, and you come and tell us, and we will accept it.
Musa, tangia leo umwambie Mungu awana kuambia, unakuya kutuambia, tutaitika. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unajua kwa nini wana wa Israeli walikuwa wabishi namna hiyo?
You know why the Israelites were so argumentative?
Kwa sababu walikuwa wanatembelea sheria ya kidunia.
Because they were going with the law of this world.
Amena.
Amen.
Sheria za Musa zilikuwa pale,
The commandments of Moses, they were already there.
njo zile zenye walikuwa wanatembea nazo.
And that's the one that they were working on.
Mungu akaona kama hao watu wangali bado mudunia,
And then God saw that these people, they are yet still in the world. They haven't known me.
hawajanijua. Ndio maana Mungu alimwambia Musa.
And that's why God asked Moses.
Musa alipoomba anasema nakusihi nionyeshe uso wako.
When Moses prayed that, God, I need to see your face.
Akamwambia Musa, mwanadamu hawezi kuniona na aishi.
And he said, Moses, a human being cannot see me and live.
Amen, amen.
Amen.
Mwanadamu hawezi akaona Mungu na abakie jinsi alivyo.
A human being cannot see God and to stay the way that they are.
Hapana, lazima kunapaswa kuwa mabadiliko.
Never. There must be a change.
Amen, amen.
Amen.
Mpaka kila mtu atamwona anasema huyu ni mtu wa Mungu huyu, kwa sababu kila kitu kitabadilika.
So every person comes and sees and says, this person is of God. Because everything in you will be changed.
Petro alipotembea na Yesu, Petro alifika na fanana na Yesu.
And when Peter walked with Jesus, and Peter started looking like Jesus,
Wayahudi wakati walitaka kumuua walisema nini?
and when the Jews were about to kill him, what did they say?
Aseme huyu ni mmoja wa watu wa Yesu huyu.
He said, this person is among of Jesus' disciples.
Amen, amen. Yeye akasema, Petro akasema hapana, mie siko.
Amen. And Peter said, no, I'm not one of them.
Asema hapana, na kuongea kwako na kutembea kwako inaonyesha kama wewe ni mtu wa Yesu Kristo.
He said, even the way you speak and the way you walk, you look like one of Jesus' followers.
Amen, amen.
Amen.
Mwanadamu hawezi kumuona Yesu habakie jinsi alivyo, lazima atabadilika.
A person cannot see God and stay the same one that they are. They must change.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukiwa mtu mwenyewe uko wa kasirani ya mbio mbio, wewe haujafa.
If you are quick to anger, you haven't died yet.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha tusome Mathayo
Let's read the book of Matthew,
sura yake ya 21.
chapter 21,
Tunaanzia kumstari wa 42 mpaka ku 44.
and we start from verse 42 to 44. Matthew chapter 21, from verse 42 to 44.
42, 44.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 21 mstari wa 42 mpaka 44 inasema, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikata washi,
Likataa. Walilolikataa.
walilolikataa washi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Amen.
Amen, amen.
Nous lisons le nom du Seigneur.
Amen.
Jésus leur dit, n'avez-vous jamais lu dans les Écritures, la pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est du Seigneur que cela est venu et c'est un prodige à nos yeux. C'est pourquoi je vous le dis, Le royaume de Dieu vous sera enlevé et sera donné à une nation qui est entrant le fruit. Celui qui tombera sur cette pierre s'y brisera, et celui qui elle tombera sera écrasé. Amen.
Amen, amen.
Amen. We're going to read Matthew chapter 21 from verse 42 to 44. The Bible reads, Jesus said to them, have you never read in the scripture, the stone that the builders rejected has become the cornerstone? This was the Lord is doing, and it is marvelous in our eyes. Therefore, I tell you, the kingdom of God will be taken away from you, given to the people producing its fruits, and the one who falls on this stone will be broken to pieces, and when it falls on anyone, it will crush him. Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Hapa Yesu Kristo anaongea juu yake yeye peke yake.
This is Jesus Christ. He is speaking about himself.
Amen, amen.
Amen.
Alikuwa iko anazungumza na Wayahudi kwa sababu Wayahudi hawakumpokea Yesu, hawakumpokea, wakaona kama huyu ni Mesia anakuja.
He was speaking with the Pharisees, because the Pharisees, they did not receive Jesus. They did not receive him as a Messiah.
Mpaka siku ya leo hapa tuko tunasema na weye, wana wa Israeli wangali wanangoja Masihi.
Up to today, the Israelites are still waiting for the Messiah.
Amen, amen.
Amen.
Mpaka leo wako wanangoja Masia.
Up to today, they're still waiting for the Messiah.
Kumbe Masia alikuyaga, walimkamata mtu wa kawaida, wakamtupilia, wakamukataa.
But the Messiah has come. They took him as a normal person, and they rejected him. And they rejected him.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, hamkusoma na maandishi, lijiwe ambalo walilotupa wale wajenzi ndio litakuwa sasa ni jiwe la mkona.
And that's why Jesus himself said, he said, have you not read the scripture? He said that the stone that the builder has rejected, that's the stone that's become the cornerstone.
Amen, amen. Na hilo lijiwe
And that cornerstone,
mwanadamu akiliangukia
and if a person falls upon it, they'll be crushed.
atavunjika. Amen, amen.
Amen.
Wandugu zangu, hata we ukiwa unakimbia, ukiangukia kulijiwe utafanya nini?
Brethren, even you when you are running, if you step on the rock, what will happen?
Utavunjika.
What will happen?
Amen, amen. Na Yesu akasema, aseme atakayeangukia hili lijiwe atavunjika.
Amen. And Jesus said, he said, whoever who will fall upon this rock, they will be crushed.
Akaongeza akasema, lakini yule ambaye lile lijiwe litamwangukia
And he also added on, but where the stone, the person that the stone will fall to,
litamusaga likamubadilisha forme kabisa kabisa, linamubadilisha muhali ya kwamba hata bakikuya habataona kama huyu ni fulani huyu.
their God is going to crush them and change their form. And even when they come, when they come, they're not going to see that this person is like this.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bakikamata lijiwe banatia banapondea kukitu, kile kitu hakitakuwa tena na forme, forme yote inabadilika.
When they took a stone, when they take a stone and start crushing it, that thing that they're crushing the stone to, the form will change.
Amen, amen.
Amen.
Ndio vile Yesu anasema, mimi nikikuangukia nitakusaga kabisa kabisa, nitakubadilisha wewe, hutakuwa tena jinsi ulikuwa.
And that's how Jesus said, if I crush on you, he said, I'm really, really going to crush you, and I'm going to change you. You're not going to be the same one as you were.
Lakini wewe ukiniangukia utavunjika vunjika, na baadaye vidonda vikapona, unakuwa nini?
But if you step on me, and you'll be crushed. And when the wounds has been healed, what will happen?
Unarudilia wewe ule ule.
You will go back again to him.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Njo sisi wa Kristo wa leo.
That's how today's Christians are.
Sisi wa Kristo wa leo tunamwangukia Yesu.
Today's Christians, we fall upon Jesus.
Ndio maana tunaendelea kuwa hai.
And that's why we continue to be alive.
Hatujafa bado.
We haven't died yet.
Tunaendelea kuwa hai kwa sababu tunaenda angukia Yesu.
We continue to be alive because we are going to fall upon Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Wewe unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini ukingali mtu wa manunguniko, ukingali mtu wa kasirani, ukingali mtu wa kukwazana, ukingali mtu wa kutukanana, ungali na maneno ya kusema nitamvua huyo Yesu tuonyeshane.
You receive Jesus to be the Lord and the Savior, but you see a person who is somehow. You see a person of quick to anger. You see a person who you see a person who rebuke others. You still, I'll put Jesus on the side and it will be me and you and I.
Amen, amen.
Amen.
Unajua
You know,
katika kanisa bakisema tumefika wakati ya kutubu dhambi,
In church, when they say the time to
kila mtu anasemeaka chini chini.
everybody starts speaking underneath their chairs.
Amen, amen.
Amen.
Kila mtu anasemeaka chini chini.
Everybody start looking down.
Hakuna mwenye atasema unasikia Baba katika jina la Yesu.
No one will say,
Lakini kwa maombi ingine tulikuwa tunalalamika.
but when we're praying for other stuff, we're all speaking out.
Lakini ilifika wakati ya kusema maombi ya kutubu,
But when it comes for the time for us to repent, everyone will be like, oh God, forgive us, oh God, forgive us.
kila mtu anakuwa Baba katika jina la Yesu Kristo, utusamehe, utusamehe. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Unajua ni juu ya nini?
You know why?
Kwa sababu hautaki mtu ajue vyenye ulifanya.
Because you don't know what, you don't need other people to hear what you have done.
Na ukisikia mtu anasema Baba,
And when you hear someone saying, Father, Father, forgive me.
unisamee Baba, nilizini,
I have committed adultery.
niliua, niliiba,
I have killed. I've stole.
nilizulumu.
And I didn't pay my debts.
Utakutana mkanisa kila mtu anafungula masikio.
And you hear everybody, their antennas are up.
Amen, amen. Alikuwa naomba yake, anaacha kwanza.
They will bring their stuff. They will stop.
Kwa yule mwenye baba, niliua baba yangu, mimi ni mzinifu baba, mimi mwenye tamaa, mimi mwizi baba, nazulumu.
They say, Father, I have killed. Father, I'm a thief. I didn't pay my debt.
Mara kidogo usikie mtu anaomba vile.
It's very, very rare to see someone pray like that.
Na kama atasema yale ni Baba katika jina la kwa chini chini, watu wasisikie.
And if they say, Father, people don't hear them.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa nini inakuwaga vile?
Why is it like that?
Ni sababu
The reason,
utasema yeye watanisema kama nilitukanana,
you say, oh, they'll say that I've cursed someone.
watasema kama niko mzinifu,
They'll say that, oh, I like to sleep around.
watasema kama niliua.
They will say that I've killed.
Lakini Yesu Kristo alisema hivi, zambi
But Jesus Christ said, sin,
inaanzia mkichwa.
it starts within.
Amena.
Amen.
Zambi zinaanzia mkichwe.
The sin starts from within.
Tena unaweza kwa haukuitenda kwa sababu uliiwaza, tayari Mungu anakuandikia hayo.
Even if you didn't commit that sin, because you thought about it, God has already put down for you.
Amen, amen.
Amen.
Yale njoo watu hatujuwake.
That's what people don't know.
Hatujuwake yale.
We don't know that.
Zambi inaanzia mukichwe,
Sin starts from within.
inashuka ndani ya moyo, moyo unahakikisha
And it goes into your heart. And your heart confirms to do it.
ubifanye, na moyo unasukuma kwa kinywa,
And the heart pushes it into your mouth.
na masikio inaanza kazi, mikono na miguu inaanza kazi.
And your ears start hearing. And your hands and legs start acting.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Zambi zinaanzia mkichwe.
The sin starts from your head.
Na Yesu akasema hivi, anayetamani
And Jesus said, those who have desires, desires of another person's wife, has sinned.
mke wa mwenzake amezini. Amen, amen.
Amen.
Anayetamani kwenda kusema uongo fasi
Those who desire to go and lie somewhere,
amekwisha kusema uongo.
they have already lied.
Anayetamani kuima mwenzake
Those who desire to go and steal,
tayari amekwisha kuimwa.
they have already stolen.
Mungu anaikuandikiaka ile dhambi bado haujafanya kwa matendo, kwa sababu moyo wako na akili yako vimekwisha kutenda, tayari ni dhambi, tayari ni dhambi.
God has already written down that sin. Even if you didn't do it. Because your heart and your mind has already confirmed, it's already a sin. It's already a sin.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana Yesu Kristo akasema kila yoyote atakayemwangukia Yesu
And that's why Jesus said, He said, whoever who will step upon Jesus
atavunjika vunjika.
and get broken,
Wengi tunavunjika mkanisa, mumakanisa mengi tunavunjika.
most of us will get broken. Most churches will get broken.
Ukifata tabia ya watumishi wa Mungu, ukiona jinsi watumishi wa Mungu wanazungurukana, ukiona jinsi watumishi wa Mungu
When you follow the behaviors of the servants of God and you see how they conduct themselves, The servants of God, they are putting down each other.
Unakutana mtumishi wa Mungu, yeye tu ndio wa kuomba, yeye tu ndio wa kusoma, yeye tu ndio wa kuimba, yeye tu vyote vyote vyote.
You hear that the servants of God, they are the only one that pray. They are the only one that read. They are the only ones that sing. It's everything. They do everything.
Hawezi kusema acha nisaidie wengine, niwafundishe nao, ili mimi siku nitakapokuwa siko, hawa wenye nitafundisha watarudia, watanirudilia.
They don't even say, oh, let me help this other person. And let me try to help them. So that when I'm absent, he said, these people that I'm teaching, they will be here to take over. They will be able to take over.
Watumishi wa Mungu tunatamani
The servants of God will be desired.
akifa na kanisa la Mungu likufe,
When they die in the church of God to die as well.
kondoo isambalani.
The sheep to go astray.
Amen, amen. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tuko watumishi tulimwangukia Yesu.
Because we are Christians that fall upon Jesus.
Tulimwangukia Yesu.
We fall upon Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Unakutana mu makanisa, mtu anaenda kanisani,
You find most of the time that a person goes to church,
lakini akifika nyumbani anauza pombe, anatia mkoka.
but when they get to home, they buy alcohol and they put in Coca-Cola. They mix it with Coca-Cola.
Amen, amen.
Amen.
Anatia pombe mkoka
They put alcohol into Coca-Cola so that they don't see them if they are drinking.
kwa sababu wasimuone kama anakunywa. Wengine tunajiita Wakristo, wako na tumakwe wanaendaka kukunywia.
And others will call ourselves Christians, but they have the secret places where they go and drink.
Atatafuta ile kabare yenye iko kuchini kwenyewe ambako anaona kama watu wenye wananijua hawawezi kufika hapa,
And they'll find the club that is very, very hidden, where they know that a person that know me cannot come to this area.
na njo penye anaendaka kukunywia.
And that's why they go and get drunk.
Watumishi wa Mungu, wa Kristo, unakutana mtu yuko na pombe chini ya kitanda yake,
The servants of God, the Christians, you find a person has alcohol under their bed.
yeye ni wa kujikunywia tu kabusiku busiku, na anajifariji na kuambia nione gisi ya kupata usingizi.
They are the ones that drink at night. They tell themselves that I want to sleep.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Watumishi wa Kristo tuliyemwangukia Yesu, tuliyemwangukia Yesu.
The servants of God, the Christians who are fall upon Jesus, who fall on Jesus.
Unakutana binti moja iko na ba boyfriend batano.
You find one girl, they have 5 boyfriends.
Huyu ni wa kukuwa nampatia 50, mwingine naye ni wa kumuuzia wigi, mwingine naye ni wa kumuuzia shenete, mwingine naye ni wa kumuuzia vitu mshene.
They said this one gives them $50. And the other one to buy a wig from Esther. And the other one for buy a chain. The other one buy things from Shein.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na anabashere wote sawa sawa.
And she tried to manage all of them.
Anajua leo nitaonana na Jonase, kesho nitakuwa na Johnny,
And she knows that today I have a time for Andrew, and tomorrow I'll go to Jen.
na Friday nitakuwa na Joseph,
And tomorrow I'll be with Joseph.
kisha Saturday nitaenda kufurahi na Mike.
And on Saturday I'll be with Mike.
Amen, amen.
Amen.
Unakutana mabinti wanatembelea uchafu kama ule.
You find ladies that are walking in darkness.
Amen.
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 Lakini dimanche tuko wapi?
But on Sunday, we are in church.
Mukanisa.
We are singing.
Tunaimba, tunaomba, tunafanya kila kitu.
We are praying. And we are doing all the things.
Amen, amen.
Amen.
Wakristo tuliyemwangukia Yesu.
We fall on Jesus.
Amen.
Amen.
Soma kale kavesi kamwe ile nani mstari wa 44.
Just read
Usikie sasa jinsi Yesu alisema.
verse 44 of that chapter of Matthew chapter 21.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
44 inasema, naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Amena.
Amen. Yoyote ule litamwangukia litamusaga tiki tiki, litamusaga kabisa kabisa, litamubadilisha, na kila mtu ambaye atakayemuona hatajua kama ni yeye huyo.
He said, anyone who stumbles on this stone, it will break them into pieces. It will change them. And anyone who will see them, they're not going to be able to recognize them.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yesu alimwangukia Paulo.
Jesus fell upon Paul.
Paulo alikuwa Muuaji.
And Paul was a killer.
Tena cha maajabu alikuwa anaua Wakristo
And what surprised, he was killing Christians and killing all the pastors.
na watumishi wa Mungu. Lakini Yesu alipomwangukia alimusaga.
But when Christ falls on him, he crushed him.
Amen, amen.
Amen.
Akamubadilisha forme.
He crushed him and changed his form.
Watu wengine wakawa wanamwona ni ule Sauli, kumbe yeye tayari amekwisha kuwa Paulo, amekwisha kubadilika.
And other people will see him as Saul. But he has already changed to Paul. He has already changed.
Amen, amen.
Amen.
Amekwisha kubadilika.
Has already been changed.
Acha wakuone ubadilike.
And let people see you being changed.
Ulikuwa na tabia ya kusema uongo, toka katika uongo.
If you have a certain behavior of lying, leave those behaviors.
Ulikuwa na tabia ya wivu,
If you were very jealous,
mwenzako akipata unahuzunika, toka katika wivu.
if someone gets something you because of your jealousy, please, you need to leave your jealousy.
Ulikuwa katika tabia ya tumanyumba tudogo.
If you're a person,
Unakutana mtu mkanisa ni mtumishi wa Mungu,
you find a person in church, they are pastors,
lakini iko na single mother fasi.
but they have a single mother where they go and rest.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kama wewe Yesu anakuangukia,
If Jesus falls on you,
utaona single mother kama ni buchafu, utaona kuiba kama ni vitapishi, utaona kusema uongo kama ni kisu wanakutia kushingo.
you will see those things as useless. You see sleep meaningless. You see lying as meaningless.
Utaona ule boyfriend wako wala girlfriend,
You see your girlfriend or your boyfriend,
utamuona ule anakuwa hafai tena, kwa sababu sio wewe tena unaishi, ni Kristo anaishi ndani mwako.
you see them meaningless. Because that's not you who is living. But it's Christ that lives within you.
Amen, amen.
Amen.
Ni Kristo anaishi ndani mwako.
It's Jesus that lives within you.
Kristo anapoingia ndani mwetu, vyote vibaya vinatokaka.
When Christ enters you, all the bad things get removed.
Manake wewe unaitwa maiti katika mambo ya dunia, tayari umekwisha kuwa mambo maiti, kwa sababu umeacha uzinifu, umeacha kuiba, umeacha uongo, umeacha kiburi, umeacha uchoyo, umeacha pombe, wewe ni maiti.
So you be called a dead. In these things of this world, you already be a dead. Because you have already left what you were doing. You have left stealing. You have left lying. You have left jealousy. You have left alcohol. You become a dead.
Amen, amen.
Amen.
Waliye maiti watie mikono juu.
Those who are dead, please raise your hand.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yale ndio maiti Mungu alimwambia Musa.
He said that's the dead that Jesus was telling Moses.
Akamwambia Musa, mwanadamu hata niona na aishi, lazima atakufa.
I said, Moses, he said a human cannot see me and live. They must die.
Katika mambo ya dunia atakufa.
With the things of this world, they must die.
Oh, leo ni Saturday, twende tukaenjoy.
He said, oh, today is Saturday, let's go and enjoy.
Unajua weekend inaanzaka Friday afternoon.
We can start on Friday afternoon.
Oh, leo ni weekend afternoon, twende tukaenjoy.
He said, let us go and enjoy.
Unamkuta haiko tena.
You find them not there.
Anakuwa mtu wa kusoma neno la Mungu.
There are people who just focus on the word of God.
Anakuwa mtu wa kusema kuliko akaenjoy.
They say, instead of me going and enjoy, let me go and visit another Christian.
Anatembelea Mkristo mwenzake. Anauza data yake ili atafute mama mkubwa kwenye iko.
They'll buy their data so they can call auntie there and say, Auntie, how are you?
Mama mkubwa, jambo, ulilamuka aje?
How are you feeling?
Nilitaka tu nikusalimie.
I just wanted to greet you.
Anatafuta data yake, anatafuta namba ya watu wa Kristo wote mkanisa.
They'll find their data. They'll find the number of all the Christians.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nani ashaka mpigia Pastor Andre simu kwa kumjulia hali?
Who has called Pastor Andrew to ask him how he's going?
Tutie mikono juu.
Let's raise our hands.
Amena.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Lakini data ya kuingia mu TikTok
But data to go on TikTok
kudiskite mambo yenye haifai,
to speak about meaningless things,
watu wanaiuza.
people buy the data.
TikTok ndio mwalimu mkubwa siku ya leo.
TikTok is a great teacher this day.
Unakutana wale waliomwangukia Yesu, wale ambaye walikuwa wangali wanaishi.
You find those who fall on Jesus, those who are still alive,
Asubuhi asubuhi, mama yuko mdiskisio na benzake, wakati ya yeye kufagia, kukoropa nyumba, kukosha maji watoto, kufula manguo, bo bako huyu anasema huyu bako mule kama bangapi
very early in the morning, they are talking. In terms of them sweeping, instead of them doing some work, instead of them doing some work, instead of them washing the clothes, they are in there in the Mrs. Group.
mudiscussion TikTok.
They are talking. They are talking on TikTok.
Amen, amen.
Amen.
Amen, Amen, amen.
Amen.
Ni nani mwenye iko na namba ya mama mkubwa ki private?
Who has Mom Kuwa's number?
Hapana mu group. Mama mkubwa ule mama yetu mkubwa.
Who has auntie's number there?
Nani iko na namba yake ki private?
A private number.
Andre, uko na namba ya mama mkubwa ya ki private? Je, kumjulia hali.
To ask her how she's going.
Amen, amen. Amen, amen.
Andrew,
Acha tufe katika mambo ya ulimwengu.
let us die with the things of this world and try to find each other.
Tutafutane sisi kwa sisi. Amen, amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, tusichoke katika kutenda mema.
The word of God says, let us not get weary in doing good.
Kisha wanakazia hasa hasa kwa wale ambaye muko na imani moja.
It says, especially to those that you are with the same faith.
Ndiye wewe na mimi tunachangia imani, tutendeane mema.
It should be that you and I, we share the faith. Let us do well. Let us do good with each other.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu anatupenda.
Because Jesus loves us.
Wewe peke yako jitafute penye uko.
You yourself, find yourself.
Je, umemwangukia Yesu
Did you fall on Jesus?
ama Yesu anakuangukia?
Or did Jesus fall on you?
Ingine swali, je, wewe unaishi ama uko maiti?
The other question, are you a living or a dead?
Amen, amen.
Amen.
Acha tusimame.
Let us stand, please.
Acha tusimame.
Let us stand, please.
Acha tusimame.
Let us stand, please.
Acha watusomee tu kadogo Injili ya Yohana 15
Let's read the book of John chapter 15.
mstari ule wa 16
The book of John chapter
na 16 na chapitre ya 15
John chapter 15.
mstari ule wa 16 na 17.
John chapter 15, verse 15, 17.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Yohana sura ya 15 mstari wa 16 na 17 inasema, si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Na 17. Aha. Aha. Amen.
Haya nawaamuru nyinyi mpate kupendana. Amena.
Amen, amen. Amen, amen. Unasikia?
Do you hear that?
Sio wewe uliyemfuata Kristo.
He said, you are not the one that chose Christ.
Ama ukumuita sasa Yesu, mimi nataka kuokoka.
Or you didn't say, oh, Jesus, I want to be saved.
Lakini Yesu njoo alikuita.
But Jesus is the one that called you.
Amen, amen.
Amen.
Anaenda kuita wale wenye wako Inala.
He went to call those who are in Nala,
Anaita wenye wako Loganlea, anaita wenye wako Berrima, wenye wako Marsden, wenye wako Logan Reserve, wenye wako Park Ridge.
those who are in Loganlea, and those who are in Berrima, and those who are in Marsden, and those who are in Logan Reserve, and those who are in Park Ridge.
Anatukusanyia wapi?
He gathered all of us together and brings us here.
Hapa. Amen, amen. Na wenye wanatoka huko Aneli anatukusanya hapa pamoja.
Amen. And those from Annalie, and he brought all of us here together.
Kisha nasema hivi, na wawaamuru nyinyi mupendane.
And he said, and I command you to love each other.
Amen, amen. Acha tusimame.
Amen. Let's stand.
Amena.
Amen.
Acha watupatie kanyimbo ka mabudu kadogo tu,
Please, I just give us a short worship song
ili wewe na mimi tuombe.
so that you and I can pray.
Msiwazie kama mimi mwenye niko na yasema njoo niko mtakatifu.
You should not think that me who is saying this, that I'm a saint.
Hapana. Si wote tunakosa, si wote tuko wenye dhambi, si wote hatutendake yale ambayo ni mapenzi ya Mungu.
We all sin. We're all sinners. We all don't do the will of God.
Ndiyo maana wende unatafakari maisha yako.
And that is why you must be thinking about your life.
Kama wewe ulimwangukia Yesu, mwambie Yesu, nafungua roho yangu niangukie.
If you fall on Jesus, you say, Father, I've opened up my heart for you to fall on me.
Na kama wewe ungali unaishi mubisirani,
And if you're still alive in anger, in
mubuchoyo, mukuchonganisha, mukutetana, mwambie Mungu, mimi nakatala, nakufa katika mambo kama haya.
stealing, in gossiping, you say, God, I reject all of that. You say, I die with this thing.
Nahitaji sasa mimi niwe maiti katika mambo ya dunia, bali katika
You say, I need myself to be a dead in the things of this world.
Lord, we say thank you for this great opportunity, O Lord, you have given to us, O Father.
Na lazima wale wapenda Bwana watembea na kuwarudi Papa. Asante Bwana kwa kusema nasi Yesu Kristo.
Father, we thank you.